Kweli Wanatarime mmetupa mapokezi ya kishindo na mmeonyesha mapenzi yenu kwa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana sana sana.
Ndugu mgeni rasmi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Balozi Nchimbi, karibu sana Tarime, wilaya ya Tarime yenye majimbo mawili ya nguvu. Tarime unavyoiona imekukaribisha kwa bashasha sana, kwa maana kwamba inakupenda na imefurahia ujio wako hapa. Piga makofi kwa Dr. Nchimbi. Dr. Samia oye! Pamoja na makaribisho hayo, Wanatarime wanafurahia sana maendeleo makubwa yaliyoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe mwenyewe umetoka kushuhudia soko kubwa ambalo limejengwa Tarime, na ni soko ambalo ni la mfano ndani ya mkoa wetu wa Mara, liko wilaya ya Tarime. Tarime oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu katibu mkuu, wananchi wa Tarime wamepata mradi wa maji wa bilioni 134 ambao utaenda kuhudumia wilaya ya Tarime mjini, lakini na Tarime vijijini kwa majimbo mawili. Dr. Samia oye! Ndugu katibu mkuu, kwa sababu ya muda, mimi nipeleke salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie wananchi wa Tarime na wanawake wa mkoa wa Mara, hatuna cha kumlipa, bali tutamlipa kwa haki ifikapo siku ya kupiga kura kwenye boksi, atapata kura za kutosha. Dr. Samia oye!
CCM oye! Tarime oye! Tarime oye! Nianze na kuwashukuru sana kwa mapokezi makubwa ambayo sijakutana nayo. Kwa kweli Wanatarime mmetupa mapokezi ya kishindo na mmeonyesha mapenzi yenu kwa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana sana sana. Lakini pia nawashukuru sana kwa mkutano huu mkubwa sana, mkutano mzuri mno. Kwa sisi wanasiasa unapata hamu ya kuongea masaa 10, uongo kweli? Tunawashukuru sana sana Wanatarime, viongozi na wananchi wote, asanteni sana. La tatu, naomba mpokee salamu kutoka kwa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameniambia, nimemuaga kwamba nakuja Tarime leo. Amesema salamu maalum kwa kanda maalum. Ameniambia anawapenda na ataendelea kuwatumikia kwa kasi kama ambavyo anafanya katika shughuli zenu za maendeleo. Mbunge wenu ameongea kwa kirefu kazi nyingi za maendeleo zilizofanyika. Mkuu wa mkoa ameongea na wote wametoa ushuhuda jinsi ambavyo rais wetu anazisimamia serikali zake, lakini vile vile anatanguliza maslahi ya wananchi mbele. Kwa hiyo nimwambie nini rais, kwamba na nyinyi mmemsalimia? Waliopokea salamu za Mheshimiwa Rais mikono juu. Asanteni sana sana sana. Lakini nitumie nafasi hii kipekee sana kuwashukuru ndugu zetu wa Chadema na vyama vingine ambao wameamua leo kurudi katika Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru kwa kuamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na wameniletea kadi zao, mafaili ya ofisini, fomu mbalimbali. Nataka niwahakikishie sisi katika Chama cha Mapinduzi tumefundishwa kutochukua vitu vya watu. Kwa hiyo kwa kuwa katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ni rafiki yangu, nitampelekea vitu vyake hivi nikamkabidhi. Nitamtafuta, nitamwambia bwana, nina kadi zako, nina t-shirt zako, nina mafaili yako, nina katiba zako, Naomba mvipokee mkavitunze ofisini, vitu ni vyenu, mjue mnavyofanyia, au sio? Sisi tumechukua wanachama tu, vyetu hatuchukui, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu mliojiunga na washukuruni, na kwa kweli karibuni, na ninawahakikishia sisi kwenye Chama cha Mapinduzi ukishajiunga hatubagui. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, wanachama wote wa CCM wana haki sawa. Wanachama wote wa CCM wana haki sawa. Kwa hiyo nyie mara mnapopewa kadi zenu, kuanzia hapo mnaposhika kadi tu, wanachama wenu na wanachama wengine wa CCM ni kitu kimoja, na mtashiriki katika shughuli zote za chama bila kubaguliwa na kwa upendo mwingi ambao unapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Leo nimepata nafasi ya kutembelea soko. Kwa kweli katika masoko bora kabisa yanayopatikana Tanzania, moja soko jipya la Tarime. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana serikali kuu kwa kutenga zaidi ya shilingi bilioni 9 kujenga soko la Tarime. Tarime umaarufu wake ni kanda maalum, kanda. Kwa hiyo vitu vyake viwe vizuri na viwe vya ubora wa hali ya juu, mtu akifika ajue nipo kanda maalum. Tarime oye! Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza kuwaambia Watanzania kwamba mkutano wa hadhara wa Wanatarime wamewaomba Watanzania kuendeleza amani. Uongo kweli? Wameomba Watanzania kuendeleza amani. Wanaosema tunatoa wito kwa Watanzania tuilinde amani yetu, mikono juu. Na washukuruni sana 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 ndugu zangu Wanatarime. Hayo ndiyo yaliyokuwa maneno yangu kwenu siku ya leo. Naomba nirudie, tunawashukuru sana kwa mkutano mzuri. Nawapongeza sana kwa shughuli za maendeleo mlizozifanya. Nataka niwahakikishie Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa kimbilio la wananchi wote na hasa kimbilio la wanyonge.
Wabunge mlioko mahali hapa, tunaomba tushuke chini tumpokee mgeni wetu.